Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hali yazidi kuwa ngumu kwa wakimbizi wa Rohingya ambao sasa wanakabiliana na hatari ya tembo. Huku waendesha mashtaka kutoka mahakama ya ICC wakiwasili nchini DRC, tunaangalia kuhusika kwa kanisa Katoliki katika siasa za nchi hiyo. Afrika Kusini yavumbua mashine ya kutolea dawa inayofanya kazi kama mashine ya benki ya kutolea pesa.
Na katika habari za michezo usiku huu, kasheshe ya Kiprop. Kitendawili kizito cha mkabili mwanariadha huyu wa Kenya kuhusu sakata la vipimo vyake.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Maisha sio rahisi kwa wakimbizi wa Rohingya. Wakimbizi hao Waislamu karibu 700,000 wameyakimbia majumba yao nchini Myanmar baada ya mfululizo wa mashambulio ya kijeshi dhidi yao. Hivi sasa wanaishi katika makambi yaliyoenea Bangladesh Kusini. Wataathiriwa na msimu unaokuja wa mvua za masika na dhoruba za tufani, na sasa wanakabiliwa pia na hatari nyingine, tembo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Tembo ameghadhibika katika kambi ya wakimbizi wengi na kubwa kabisa duniani. Tembo wamewaua wakimbizi 12 na kuziharibu nyumba nyingi tangu wa Rohingya 700,000 walipokimbia kutoka Myanmar mwaka jana.
Tembo waliokanyaga watoto wangu ndio chanzo cha furaha yangu, na sasa nimepoteza mtoto.
Foyas mwenye umri wa miaka 10 alikanyagwa na kufa.
Nilimwambia aende shule, lakini badala yake alikwenda kucheza na rafiki zake. Kaka yake mkubwa alimwona na kumwambia aende shule. Njiani tembo alimshambulia na kumuua Foyas.
Kambi hii kubwa iko katika njia wanayopita tembo, ambayo tembo wamekuwa wakiitumia kwa muda wa karne nyingi. Tembo wanachanganyikiwa na kuogopeshwa wanapopotea njia na kuingia kambini. Umoja wa Mataifa unajenga minara ya kuwatazamia tembo na kuweka watu wa kuwaongoza njia tembo hawa. Matumaini ni kwamba watasaidia kuwakinga wakimbizi pamoja na tembo wenyewe. Hakuna tembo waliouawa mpaka hivi sasa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Tuzo ya Nobel ya fasihi haitatolewa mwaka huu kwa sababu taasisi inayohusika kuchagua washindi imehusishwa na kashfa ya ngono. Taasisi hiyo Swedish Academy imejikuta kwenye tafrani kutokana na jinsi ilivyoshughulikia tuhuma zilizotolewa na wanawake wanane walionyanyaswa na afisa mmoja wa taasisi hiyo. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameomba radhi baada ya kushutumiwa kwa matamshi aliyotoa kuhusiana na Wayahudi na mauaji ya kimbari ya Holocaust. Bwana Abbas amelaani suala la ubaguzi dhidi ya Wayahudi na kusema mauaji ya Holocaust ni mabaya kuwahi kutokea katika historia. Amesema anaheshimu imani ya Wayahudi. Rais wa Guinea amesema atawasilisha malalamiko nchini Ufaransa dhidi ya uchunguzi wa ufisadi dhidi ya bilionea wa Ufaransa Vincent Bolloré.
Alpha Conde amesema tuhuma kuwa Bwana Bolloré alidai malipo kidogo kwa ajili ya ushauri ili apewe mkataba mnono kuwa ni za uchochezi. Amesema anakaribisha wito wa upinzani wa kutaka bunge kuchunguza jinsi mkataba huo ulivyotolewa. Waendesha mashtaka kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC wamewasili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia madai ya uhalifu wa kivita dhidi ya waandamanaji. Watu kadhaa wameuawa miezi ya hivi karibuni katika maandamano yaliyoandaliwa na Kanisa Katoliki kuitisha kufanya uchaguzi huru na wa haki na pia kumtaka Rais Kabila kuachia madaraka. Lakini mbona Kanisa Katoliki limekuwa na sauti kubwa katika siasa za nchi hiyo? Dayo Yusuf na taarifa hii.
Katika nchi kubwa na iliyo na migawanyiko, kitengo chenye ushawishi mkubwa kinahubiri uasi, kuishutumu serikali. Kasisi huyu anatahadharisha juu ya ufisadi, akiwatajia waumini mfano wa Judas na fedha 30. Katika nchi ambayo nusu ya watu wake ni waumini wa Katoliki, kanisa hili lina uwezo wa kushawishi makundi tofauti ya kijamii na kikabila. Kanisa Katoliki hapa liko katikati ya mwamko na wanaharakati ambao umetokea baada ya kuonekana siasa zimechafuka hapa. Upinzani umegawanyika sana, pengine kutokana na imani kuwa serikali imezingatia sana siasa za kutawanya watu ili kutawala, lakini imekuwa kwa gharama ya juu sana. Maandamano yaliyoitishwa na kanisa kudai uchaguzi huru yamekuwa yakishambuliwa. Katika kanisa hili la St Francis mjini Kinshasa, polisi walifyatulia risasi waandamanaji na kumuua msichana huyo wa miaka 24, Therese Kapangala.
Nilipoletewa habari hiyo na nilipomwona mtoto wangu, nilikuta tayari ameshafariki. Aliuawa ndani ya kanisa, sio nje. Nilipoona mwanangu amekufa, sikuamini. Hata bado sasa siamini. Imenishinda kabisa.
Serikali imeahidi kuandaa uchaguzi kabla ya mwisho wa mwaka, lakini wanaharakati wanahofia kuwa hata ukifanyika hautakuwa huru na wa haki, na hilo linatishia kuleta vurugu. Lakini je, maandamano ya amani yanaweza kufanyika katika nchi ambayo historia yake yote imejengwa kupitia ubabe na ukatili? Ikiwa imefichwa mbali katika makavazi ya Kinshasa, masanamu ya ukumbusho wa enzi za ukoloni kuanzia mfalme katili Leopold wa Ubelgiji na wakala wake kutoka Uingereza Henry Morton Stanley ni dalili za mauaji ya mamilioni ya raia wa Kongo. Kutoka kwao hadi ghasia za baada ya kupata uhuru kutoka Ubelgiji na kisha utawala wa miongo mitatu wa Rais Mobutu, halafu vita vilivyoweka familia ya Kabila madarakani. Ni wazi kuwa hapa wale wenye pesa na silaha ndio washindi. Mjini Kinshasa, nimemuuliza mshauri wa karibu wa Rais Kabila iwapo kanisa limechukua uongozi katika siasa kutokana na kushindwa kwa serikali.
I don't know if it is because
Sijui kama ni kwa kisingizio kuwa serikali imeshindwa kisiasa ndiyo maaskofu hao wanajitwika kazi ya sheria, lakini hilo sio jukumu lao. Iwapo unataka kujiingiza katika siasa, basi tafadhali nenda katafute kura katika uchaguzi na uwaambie watu wakupe fursa hiyo.
And tell people to give you a mandate.
Katika nchi hii ya pili kwa ukubwa barani Afrika, mageuzi mengi yamekuja kwa njia ya vita, lakini kwa mataifa mengi wakiwemo mamilioni ya Wakongomani, mageuzi ya amani ndiyo wanatafuta zaidi. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Maisha sio rahisi kwa wakimbizi wa Rohingya walioyakimbia majumba yao nchini Myanmar baada ya mfululizo wa mashambulio ya kijeshi dhidi yao. Kando na athari za msimu unaokuja wa mvua za masika na dhoruba za tufani, sasa wanakabiliwa pia na hatari nyingine ya tembo wanaovamia kambi zao.
Waendesha mashtaka kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC wamewasili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia madai ya uhalifu wa kivita dhidi ya waandamanaji. Watu kadhaa wameuawa miezi ya hivi karibuni katika maandamano yaliyoandaliwa na Kanisa Katoliki. Volkano imelipuka katika kisiwa kikubwa zaidi cha Hawaii na kusababisha moshi mwingi kutanda angani. Tope la moto wa volkano lilisambaa kwenye makazi ya watu, huku walioshuhudia wakisema wameona utepe wa moto na kuvuta harufu ya salfa. Makumi kwa maelfu ya watu wameambiwa kuondoka na hali ya hatari imetangazwa. Mariam Omar anasimulia zaidi.
Okay, let's go. Excuse me.
Okay, I'm sorry. Okay, we're out of here. Thank you.
Hatari inaonekana wazi hapa. Tope la moto wa volkano likimwagika na kusambaa hapa kuelekea mtaani kwenye makazi ya watu katika kisiwa kikubwa kabisa cha Hawaii, Puna. Joto la volkano linafikia zaidi ya nyuzi 1000. Gavana wa Hawaii ametangaza hali ya hatari na kuita wanajeshi wa ziada kutoka kikosi cha taifa kuja kusaidia kuwahamisha watu 1700 wanaoishi hapa Puna.
Kuna maeneo mawili tofauti ya hifadhi kwa ajili ya wanyama wa kufugwa nyumbani kwenye chumba cha mazoezi. Watu wanaweza kukaa na wanyama wao usiku wote. Tuna hifadhi nyingine ndani. Tutaandaa kila kitu kwa ajili yao.
Volkano imekuwa ikiendelea kulipuka kwa zaidi ya miongo mitatu, lakini hii ya hivi karibuni inafuatia mfululizo wa mtetemeko wa ardhi kisiwani, ikiwemo mtetemeko mkubwa zaidi ambao ni mara 5 ule wa kawaida. Katika video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii, mtu alirekodi anasema alihisi joto likitokea ndani. Mkazi mwingine ameelezea kuwa moshi mwingi mzito na wa rangi ya waridi ulikuwa unaweza kuonekana kutokea nyumbani kwake. Walohama eneo hilo walikuwa wanatetemeka na bado wameshangazwa.
Familia yangu na wanyama wangu wako salama. Hicho ndicho ninachojali zaidi. Vilivyobaki ni vitu tu. Niliponunua eneo hili miaka 14 iliyopita, nilijua siku hii inaweza kutokea, lakini sikujua itakuwa hivi.
Kwa kuwa ni moja kwa moja nyuma ya nyumba yetu, tulisikia volkeno ikilipuka kutoka nyumbani kwetu.
Sasa hawana budi kusubiri bila kujua watakuta nini pindi watakaporejea. Mariam Omar, BBC.
Afrika Kusini imefanya uvumbuzi wa kipekee wa mashine ya kupunguza kwa kiasi kikubwa muda unaotumika na wagonjwa katika foleni za hospitali wakisubiri dawa. Mashine hiyo itakayotumika zaidi na watu wanaougua magonjwa sugu imepewa jina duka la ATM, kwani inatumia taaluma kama hiyo ya kutolea pesa kutoa dawa zinazohitajika na tayari imepata umaarufu mkubwa.
Mashine ya kwanza kabisa barani Afrika aina ya ATM ya kutoa dawa imefunguliwa mjini Johannesburg, Afrika Kusini.
Hello, welcome to the
Hujambo, karibu katika kituo cha dawa cha PDU. Njoo nikuoneshe namna mtambo huu unafanya kazi. Unaweka kadi yako hapa,
Then you puncture in your pin.
kisha unaweka pini yako.
Good afternoon, how are you?
Ehe, habari za mchana.
Wakati mteja anazungumza na daktari, mtambo huu unaanza kazi yake.
Hivi ndivyo mtambo huu wa PDU unakaa kwa nyuma. Hiki ni kisanduku cha kasi kiko na mkono wa robot uliounganishwa kwa mbele, ambako pia kuna kifaa cha kuchapisha jina na maelezo. Kwa hiyo mkono huu unachukua dawa na kupeleka kwenye mkanda huu unaosafirisha hadi kwa mgonjwa upande wa pili.
Thank you very much.
Asante sana, nimepata dawa yangu.
Johannesburg Metro is one of the biggest metros in the whole of South Africa.
Sababu tulianzisha mradi huu tunaoita Metro ni kuwa Johannesburg ni mojawapo ya majimbo makubwa zaidi ya Afrika Kusini. Tunahudumia wagonjwa wengi sana, na ili kuharakisha huduma tunazotoa itubidi kutafuta mbinu ya kusaidia wagonjwa hawa kwa haraka. Kwanza tulilenga namna wanavyopokea dawa zao ili kuwapunguzia muda wa kusubiri wanapokuja katika hospitali zetu.
As well as reduce their waiting times when they
Kwa wateja kama Filda Dadala, mitambo hii imepunguza saa nyingi alizokuwa akitumia kusubiri katika zahanati.
I've been waking up At 5 o'clock to go to the clinic and come back at 7 p.m.
Nilikuwa naamka saa 11 alfajiri kwenda katika kliniki na kurudi ni mwendo wa saa 1 jioni kwa sababu ya foleni.
for the clinic because of the queue.
Awali ilikuwa inanichukua siku nzima, sasa ni nusu saa tu.
Yeah, before it was the whole day. Now it's half an hour.
Kweli imebadilisha maisha yangu. Sina haja tena kurauka alfajiri sana.
Well, it has changed my life because I don't have to wake up early in the morning.
Nadhani ni uvumbuzi mzuri sana. Kwa hakika imeleta mabadiliko makubwa Afrika Kusini. Tunasubiri kuona teknolojia hii itatufikisha wapi sasa, lakini kwa sasa tulichoona ni matokeo mazuri na muhimu kukabili changamoto kubwa katika sekta ya afya.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, kiungo wa kimataifa wa Ivory Coast kuondoka Etihad baada ya kukaa kwa misimu 8. Tutasikia ataagwa vipi wiki hii. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya na taarifa za michezo.
Asante Esther. Sakata la mwanariadha wa Kenya Asbel Kiprop linazidi kuchukua sura mpya baada ya kubainika kuwa bingwa huyu wa zamani wa mbio za mita 1500 alipewa taarifa mapema kabla ya kufanyiwa vipimo vya matumizi ya dawa. Kamati ya uadilifu ya riadha AIU imethibitisha kuwa vipimo vya Kiprop vilionyesha akitumia dawa zilizopigwa marufuku mwaka 2017. Kiprop mwenyewe amesema vipimo hivyo vilibadilishwa kwa sababu alikataa kuwapa wapimaji fedha za kutosha. AIU imesema vipimo hivyo havijabadilishwa. Na katika hatua nyingine, wakala wa vipimo nchini Kenya imesema watu waliochukua vipimo vya Kiprop sio wafanyakazi wake. Shauri hilo litasikilizwa na mahakama ili kupatiwa suluhu. Nahodha wa zamani wa Liverpool Steven Gerrard ameteuliwa kuwa meneja wa klabu ya Rangers ya Scotland. Gerrard amesaini mkataba wa miaka 4. Kiungo huyu wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya England anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Graham Matti. Gerrard anaacha kazi yake kama kocha wa chipukizi wa Liverpool. Gerrard alichezea Liverpool mara 710 katika kipindi cha zaidi ya miaka 19 na alichezea England mara 114. Alistaafu mwaka 2016 baada ya kucheza katika ligi kuu ya Marekani. Usiku huu kuna mechi moja ya ligi kuu hapa England wakati tukielekea katika lala salama. Manchester United wako ugenini kucheza na Brighton. Brighton wako pointi 5 juu ya eneo la hatari na wanahitaji kupata japo pointi moja ili kupunguza hatari ya kushuka daraja. Ushindi usiku huu dhidi ya United utawahakikishia kabisa kubakia katika ligi. Kwa upande wa Manchester United, wao wamejihakikishia kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao baada ya kupata ushindi dhidi ya Arsenal wiki iliyopita. Mashetani wekundu hawa hata hivyo wanashuka dimbani bila ya mshambuliaji wake Romelu Lukaku. Kiungo wa kimataifa wa Ivory Coast Yaya Toure ataondoka Manchester City mwishoni mwa msimu huu. Toure atacheza mechi yake ya mwisho katika City dhidi ya Brighton siku ya Jumatano. Toure alijiunga na City mwaka 2010 akitokea Barcelona kwa pauni milioni 24. Alisaini mkataba wa mwaka mmoja zaidi mwaka jana. Kiungo huyu amecheza mechi 229 katika misimu 8 aliyokaa Etihad. Ameshinda makombe mawili ya ligi kuu, kombe moja la FA na mawili ya ligi. Meneja wa City Pep Guardiola amesema katika mechi ya Brighton Yaya ataagwa kwa heshima zote. Ni hayo tu Esther katika habari za michezo.
Asante sana Zawadi. Katika muda wa miaka michache iliyopita, Afrika Kusini imeshuhudia hali ya kuzidi kwa makanisa yanayofahamika kama ya kuponya na yanayoanzishwa na watu kutoka maeneo mengine ya Afrika. Shepherd Bushiri kutoka Malawi ni mmoja wao na ni kati ya wahubiri waliofanikiwa sana. Lakini sasa maswali mengi yameanza kujitokeza na kuna wasiwasi kwamba viongozi hawa wa kidini wamekuwa wakiwapunja waumini wao katika kujinufaisha kifedha. Mariam Dodo Abdalla ana maelezo zaidi.
Miguu iliyovunjika inaponywa, miguu iliyovunjika inatengenezwa. Angalia magongo ya kutembea, watu wanaanza kutembea.
Muujiza ndio kwanza umefanyika. Waumini hawa wanaamini. Maelfu hukusanyika kila Jumapili katika kanisa la mhubiri Shepherd Bushiri, mtu anayeamini anaweza kuwaponya wagonjwa.
Ni kati ya wale wanaofahamika zaidi au wanaodaiwa kuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu na kupata umaarufu Afrika. Lakini utajiri wa ghafla wa mtume nchini Afrika Kusini umezusha utata.
To prosper as a young man as I am, in my community, is supposed, in Africa, is supposed to be an encouragement to the youth.
Kustawi kama kijana kama nilivyo katika jamii Afrika inatazamiwa kuwa ni jambo la kuwatia moyo vijana. Inafaa kuwa motisha kwa vijana, kuwapa moyo wa ujasiriamali kwamba kuna kijana anayestawi.
Who's doing well. So I would say people who don't understand things where they
Ningalisema kwamba watu wasiofahamu ufanisi wangu na kuuchanganya na kanisa ni kutokana na kutoelimika, kukosa maelezo na upendo.
And lack of love.
Lakini lawama kumhusu Bwana Bushiri hasa ni kuhusiana na hili kama uhubiri wake. Hapa bidhaa za imani huuzwa kanisani. Waumini huamini ikiwa watazitumia hata wao watatajirika, jambo ambalo linazipa mamlaka wasiwasi.
We need to have
Tunahitaji kuwa na utaratibu fulani wa kudhibiti. Haiwezekani watu kuwa huru kufanya lolote na raia waliopoteza matumaini. Jukumu muhimu la taifa ni kuwalinda raia wake kutokana na kila kitu, ikiwa ni pamoja na viongozi wa kidini wanaowapunja. Hili ni bomu litalipuka wakati wote. Nchi haiwezi kuendelea kuzungumza tu. Ninatazamiwa kuchukua hatua na kuwalinda raia wa nchi.
It's time to act and protect the citizens of this country.
Na katika nchi inayojivunia uhuru wa kuabudu, hilo huwavutia wageni kutoka kote duniani. Na Afrika Kusini imejipata katika njia panda, namna ya kudhibiti pasipo kuondoa haki ya mtu kuweza kumchagua fulani na kuamua ni vipi ataabudu. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu zile ATM za dawa. Anthony Mazengo anasema nimeipenda njia hiyo, ni nzuri sana, hupunguza usumbufu kwa wagonjwa. Naye Morris anasema vizuri sana, inanikumbusha enzi ya kuandika barua. Tulikuwa na mashine ya stamp badala ya kusumbuana na foleni kwenye kaunta. Wilson Mtishbi anasema nawaomba wabunifu kubuni upatikanaji wa ushauri kwa njia rahisi ya picha na sauti kwenda sambamba na hiyo ATM. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Maisha sio rahisi kwa wakimbizi wa Rohingya. Baadhi ya Warohingya hawa Waislamu karibu 700,000 wameyakimbia majumba yao nchini Myanmar, ambako watu wengi nchini humo ni wafuasi wa dini ya Kibudha baada ya mfululizo wa mashambulio ya kijeshi dhidi yao. Waendesha mashtaka kutoka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC wamewasili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia madai ya uhalifu wa kivita dhidi ya waandamanaji. Watu kadhaa wameuawa miezi ya hivi karibuni katika maandamano yaliyoandaliwa na kanisa Katoliki. Na hatimaye hawajafunga ndoa bado, lakini tayari kuna filamu kuhusu mapenzi ya Meghan na Prince Harry wa Uingereza. Harry na Meghan, A Royal Romance ni hadithi inayowazia namna walivyokutana na kupendana. Maonyesho ya filamu hiyo ya Marekani yataanza Mei 13, siku 6 kabla ya wapenzi wenyewe kufunga ndoa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi Jumatatu. Kwa heri, mimi ni Esther Kahumbi kwa niaba ya Zawadi. Jumatatu inshallah.